Habari za leo mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa kazi mbalimbali za fasihi kupitia somo hili la English Language pamoja na Literature in English Tanzania. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature and the young African writer. Ni mchambuzi wa vitabu vya fasihi, yaani fasihi ya Kiingereza pamoja na Kiingereza, yaani English language. Mpenzi msikilizaji, hasasa mwanafunzi unayesoma English language, na kuletea uchambuzi wa novel, yaani riwaya inayofahamika kwa jina la Unanswered Cries iliyoandikwa na Osman Conteh kutoka Sierra Leone, yaani Afrika Magharibi. Mwandishi Osman Conteh aliandika riwaya hii yaani novel Unanswered Cries kwa lengo la kutoa elimu kwa vijana wa Kiafrika hasasa wanafunzi wanaosoma sekondari ili wajifunze mambo mengi kuhusu jamii kwa ujumla. Kuna baadhi ya jamii barani Afrika zinajishughulisha na swala la ukeketaji, yaani female genital mutilation. Hilo ndo lengo lililomsukuma mwandishi huyu Osman Conteh mwaka wa 2000 kuandika baada ya kampuni ya uchapishaji yaani Macmillan Publisher kutoka nchini Kenya walikuwa wanafanya sehemu hiyo, lakini wao ni watu wa London, yani Uingereza. Waliwaita na kuwaambia waandishi, yaani vijana wanaojishughulisha na kazi ya uandishi barani Afrika waandike vitabu vinavyogusa bara la Afrika na mambo yale yanayojitokeza ndani ya Afrika. Kwa hiyo Osman Conteh alichukua kalamu yake na kujikunja na kuandika kitabu hiki cha Unanswered Cries, maana yake kilio kisichojibiwa, akilenga katika swala la ukeketaji katika jamii yake ya Sierra Leone, hasasa kijiji cha Bondo. Mwanafunzi unayesoma English language, naomba usikize kwa makini sana ninapoenda kuelezea kitabu hiki cha Unanswered Cries, yaani vilio visivyojibiwa. Mwandishi Osman Conteh amelenga kijana yaani binti mdogo sana wa sekondari ambaye ni Olabisi. Anatoka mjini baada ya kufunga shule na kwenda kijijini kwa mama yake Makalai. Kumbuka Olabisi kule mjini alikuwa anakaa na baba yake ambaye ni Ade Jones, japokuwa hawa wazazi baba na mama yaani Makalai pamoja na Ade Jones washatengana muda mrefu. Kwa hiyo baba akaamua kuchukua mwanaye ambaye ni Olabisi na kukaa naye huko mjini Freetown na mama yake na Olabisi ambaye Makalai yeye anakaa vijijini ambako ni Bondo Village. Sasa Olabisi anapofunga shule likizo anaamua kwenda kwa mama yake kwenda kumsalimia, lakini Olabisi mwandishi anatufahamisha kwamba aliondoka na kamera aliyopewa na baba yake kwamba kule vijijini atakapoenda achukue matukio, yaani achukue picha mbalimbali. Sasa Olabisi aliyojionea mambo mengi kwenye kijiji hicho cha Bondo. Sasa Olabisi alishuhudia mambo mengi ikiwemo traditional dances, yaani miziki na ngoma za asili. Kwa hiyo hapa mwandishi anatuonyesha dhamira ya traditional dances pamoja na shughuli mbalimbali zile ambazo zinazojitokeza katika jamii ile. Ndio maana Olabisi anashangaa sana kuona mambo kama hayo mpaka anaanza kumuuliza mama yake nini hicho, lakini anaweza kufahamishwa kwamba hizo ni ngoma za asili au tunaweza nikasema kwamba ni ngoma ambazo zinaonyesha sherehe kwa vijana, sasa mabinti wa kike wanachezewa ngoma pindi wanavyofanyiwa ukeketaji, yaani tohara za kike au tohara za wanawake. Mwandishi Osman Conteh anatufahamisha mambo mengi sana. Kijiji au jamii ya Bondo inaamini katika swala la female genital mutilation au mutilation. Hiyo ndo dhamira kuu au lengo kuu la mwandishi kuongelea ndani ya kitabu chake hiki cha Unanswered Cries. Olabisi akiwa huko kijijini ameona mambo mengi sana mpaka inafika mahali anajionea yeye mwenyewe kwa macho mabinti wadogo sana wa Yaposa, yaani huyu ni kungwi wa wakeketaji Rugiatu pamoja na Salai wamekeketwa mpaka anafika mahali anawavulisha na kuangalia kwamba kuna nini huku, mpaka mwisho wa siku anaingia ugomvi Olabisi na hawa mabinti wawili wanampiga mpaka inafika mahali anazimia na anajikuta yuko nyumbani. Mwisho wa siku mama yake anamgombeza kwa nini amefanya hivyo. Sasa baada ya Posa, yaani kungwi wa ukeketaji, kupata hizo taarifa, anauma sasa kumwambia Makalai kwamba huyo binti yake inabidi sasa na yeye akeketwe, maana tayari ameshafanya udhalilishaji mkubwa sana kwa watoto wake, yaani mabinti zake wale wawili. Sasa mgogoro unakuja kuibuka mkubwa sana kati ya Olabisi na Makalai. Mama yake anaanza kumpa elimu juu ya swala la female genital mutilation kwa mwanaye Olabisi, na Olabisi anakuwa mbishi na anakataa. Na hii female genital mutilation ni sababu kubwa iliyomfanya Makalai pamoja na Ade Jones waachane, kwa sababu alikuwa anamlazimisha muda mwingi sana kwamba binti yake lazima aje akeketwe, na hiyo ikapelekea Ade Jones kuachana na Makalai na kuchukua mwanaye Olabisi akaishi naye huko mjini Freetown. Sasa Olabisi anakataa kufanyiwa kitendo hicho. Sasa baadaye anamwambia Makalai mume wake ambaye step father wa Olabisi aliyemkuta huko Bondo, anamwambia amkimbize. Baada ya Olabisi kukimbia, Olabisi akakimbia umbali mrefu sana, na huyo baba akawa amedondoka njiani na baadaye akaamua kurudi na kwa hasira kwamba siwezi kumkimbiza tena mwanao, wewe nenda kamtafute. Kwa hiyo Makalai akiwa na mimba yake akaamua kumfuata na kwenda kumtafuta Olabisi, na anakutana na mwindaji ambaye ni Paa Madu na kumwambia kwamba akimwona huyu binti atampatia mbuzi. Sasa Paa Madu alimsaidia Olabisi na baadaye Olabisi alirejea nyumbani. Sasa siku nyingine iliwadia, Olabisi anataka apelekwe tena kwa Yaposa, yaani kungi wa ukeketaji kwa ajili ya swala la ukeketaji, lakini Olabisi aliweza kukimbia kwa mara nyingine, hiyo ni mara ya pili. Hatimaye aliweza kukimbia kwa baba yake kule mjini, yani Freetown. Lakini mwandishi Osman Conteh anatuonyesha mambo mengi sana ndani ya kitabu chake cha Unanswered Cries kuhusu jamii ya hii ya Bondo jinsi inavyoamini katika swala la female genital mutilation. Tunakuja kuona vilio vingi vya mabinti. Kuna binti mmoja anaonyeshwa anakeketwa, anapiga makelele sana kiasi kwamba sauti yake inaonyesha au inaita mwangwi, lakini sauti hiyo inahitaji msaada, lakini msaada haupatikani. Kwa hiyo vilio vya mabinti wanaoonyeshwa ndani ya kitabu hiki juu ya jamii hii ya Bondo inaonyesha au inasadifu title, yaani kitabu au jina la kitabu chenyewe Unanswered Cries, maana yake vilio visivyojibiwa. Kwa hiyo mabinti waliokuwa wanakeketwa ndani ya hii jamii ya Bondo Village, yani Bondo Girls, vilio vyao havijibiwi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anayejitokeza kuwakeketa. Nani atakuja kuwasaidia mabinti? Kwa sababu wanawake wote waliochorwa ndani ya kitabu hiki wanaamini katika swala la female genital mutilation, yaani ukeketaji. Ndio maana hakuna mtu yeyote anayeweza kujitokeza na kuwasaidia. Wao wanaamini kwamba mwanamke akikeketwa au akitolewa kinembe au vinena au clitoris kwa Kiingereza, kwamba anapunguziwa hamu ya tendo la ndoa. Ndio maana sababu kubwa inayomfanya Olabisi naye akeketwe ni kwa sababu tu Anaanza kujaji au kuulizia sana swala la ukeketaji kwamba kwa wanawake inakuwaje. Pia sababu nyingine inayomfanya Olabisi akeketwe naye kwa sababu tayari ameshafikisha umri wa kubalehe, yaani umri wa kubalehe tayari ashafikisha. Pia sababu nyingine inayomfanya Olabisi akeketwe ni kwa sababu tayari ameshaanza mahusiano na kijana ambaye ni anafahamika kwa jina la Edi. Kwa hiyo mama yake anaamua kwamba huyu binti mwisho asije kuwa malaya au asije kuwajua wanaume sana kama baba yake jinsi alivyokuwa malaya ambaye ni skirt chaser. Sababu nyingine inayomfanya Olabisi akeketwe ni kwa sababu tu ya jamii yenyewe inavyoamini kwamba mwanamke akikeketwa anakuwa ni safi, anakuwa ni mtu ambaye ni mtu mzima. Tunaonyeshwa kuna mabinti wadogo sana wana umri wa miaka 6, 12, lakini wanaitwa women, lakini umri wao haustahili kuitwa women kwa sababu bado ni wadogo sana. Lakini kwa jamii hii ya Bondo yenyewe inaamini kwamba mwanamke akishakeketwa tu, haijalishi na miaka 6 au 10 au 12, tayari ishakuwa mtu mzima. Sasa Olabisi, tukumbuke tayari ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo anastahili kukeketwa. Sasa Olabisi anaamua kukimbia baada ya kupokonyoka mikononi mwa Yaposa, na hii awamu anaamua kukimbia sasa kwenda kwa baba yake Ade Jones kule mjini Freetown. Kumbuka baba yake ashaoa mwanamke mwingine ambaye anayefahamika kwa jina la Oya, yaani huyu ni mwanasheria, wanapendana, lakini tabia za Ade Jones sio nzuri, anapenda sana wanawake. Mwisho siku anaamua kuingia mgogoro na wanawake ambao ameoana nao. Sasa tunakuja kuona sasa Ade Jones anaamua kukaa na binti yake pamoja na Oya, anaamua kumpokea Olabisi kutoka vijijini baada ya kukimbia na sakata la ukeketaji. Sasa anaamua kumkingia kifua na wanawake wa Bondo Village wanaamua kumfuata Olabisi ili aende akakeketwe katika jamii ile baada tu ya kuwadhalilisha wale watoto wa kiongozi, yaani Yaposa. Yaposa huyu ni mwanamke au kiongozi katika jamii ya Bondo, yaani anaongoza hadi wanaume yani ambao wako ndani ya ile jamii. Kwa hiyo mwandishi Osman Conteh amejaribu kuwapaisha wanawake katika jamii hii na kuwaonyesha kama viongozi. Katika jamii nyingi sana za Kiafrika mwanamke hajapewa kama kiongozi katika jamii nyingi za Kiafrika. Ndio maana mwandishi Osman Conteh ameonekana kama ni feminist writer ambaye anaamua kuwanyanyua wanawake na kuonyesha kwamba wao wanaweza kuwa viongozi katika jamii zao, kwamba wasijione ni wanyonge, wasijione ni watu ambao hawezi kufanya. Lakini katika namna jinsi alivyoonyesha yeye, ameonyesha ni wanawake ambao ni viongozi, lakini wanaamini katika mila mojawapo ambao ni female genital mutilation ambayo inayoleta madhara katika jamii za Kiafrika. Tunakuja kuona mtoto wa Dr. Asiatu Akroma ambaye ni Umu anakuja kupata maambukizi ya ukimwi kupitia swala hili la female genital mutilation. Kwa hiyo swala la female genital mutilation mwandishi amelionyesha au amelibainisha kwa namna fulani, akilikemea kwamba sio swala zuri sana katika jamii za Kiafrika kwa sababu linatoa uhai, pia linapelekea kuenea kwa janga la ukimwi. Na kipengele hiki cha Spread of HIV or Transmission of HIV AIDS amejaribu kuonyesha mwandishi Osman Conteh miaka hiyo 2000 ilikuwa ni tishio katika jamii za Afrika Mashariki. Ndio maana hata kipindi anafanya mashindano ya waandishi nchini Kenya akajaribu kupachika kutoa elimu kwa namna nyingine kwamba ukimwi katika jamii za Kiafrika miaka hiyo ya 2000 Afrika Mashariki ilikuwa ni tishio. Kwa hiyo akajaribu kubainisha kwamba kwa sababu makundi wa ukeketaji walikuwa wanatumia kifaa kimoja kwa mabinti kuwakeketa. Kwa hiyo mtoto wa Dr. Asiatu Akroma akawa amepata maambukizi Katika juu kupitia swala hilo la ukeketaji, yani female genital mutilation. Sasa wanawake hao wanaamua kufungasha na kwenda mjini kumfuata binti Olabisi arudi kijijini au arudishwe vijijini aende akakeketwe, kwa sababu tayari ashaanza kuonekana ni binti ambaye ameshaanza kuwajua wanaume, akiwemo kijana Edi ambaye binti Olabisi anamwambia mama yake kwamba tayari ana mtu wake, tayari ana mchumba ambaye ni Edi. Mama anaamua kushangaa na anaamua kwamba kwa nini huyu binti nisimfanyie ukeketaji ili nimpunguzie hisia asiwajue wanaume wengi zaidi. Lakini wanawake hawa wanashindwa katika kesi ambayo ilisimamiwa na huyu Jaji Kanu, na wanawake waliamua kujitutumua Wabondo kujitetea kwamba kwa nini Olabisi akeketwe, na wao wakajitetea katika kulingana na mila na desturi zao pamoja na sababu zingine ambao na sababu nyingine kuja kutajwa kwamba Olabisi tayari ameshaanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na kijana Edi, kwa hiyo anastahili kukeketwa. Lakini mwishowe Edi panaulizwa maswali yeye anakiri kwamba ameshafanya mapenzi na Olabisi mara nyingi tu, lakini Olabisi yeye alikataa kabisa, kwanza hajawahi kufanya mapenzi na Edi, lakini mwishowe anakuja kubainika kwamba Olabisi tayari ashaanza kujihusisha masuala ya mapenzi au hayo tunaita au dhamira ya premarital sex, yani masuala ya mapenzi, uhusishaji wa mapenzi kwenye umri mdogo. Lakini mwisho wa kitabu tunakuja kuona Olabisi anashinda kesi yake huko mahakamani na anaachwa kwamba awe free, asilazimishwe katika swala au asifanyishwe tohara ya kike au ya wanawake katika jamii ya ile Bondo. Kwa hiyo mwisho wa kitabu tunakuja kuona Olabisi anakuwa yuko free, anaachwa na anashinda kesi hiyo. Na lengo kubwa sana la mwandishi anajaribu kuonyesha kiasi gani kwamba vijana wanaweza kusimama mstari wa mbele au kidedea kabisa kupinga mambo ambayo sio mazuri katika jamii zao, kwamba wewe mwanafunzi unayesoma, kwamba unapoona jamii yako au mzazi wako au ukoo wako unaamini katika mambo ambayo sio mazuri au hayapendezi katika maisha yako, wewe unaweza kusimama mstari wa mbele kupinga au kukataa kabisa kwa kufuata vyombo vya sheria ili ubaki salama. Ndio maana anaamua mwandishi Osman Conteh anaamua kumtumia huyu binti mdogo sana ambaye ni Olabisi kwamba amesimama kidedea kupinga swala la ukeketaji, yani female genital mutilation, akionyesha kiasi gani kwamba hata vijana wadogo wanaweza kapinga swala ambalo halipendezi kwake au halipendezi katika jamii kwa ujumla, kwa sababu mwandishi ameonyesha hivyo vilio vya mabinti wadogo sana wanaofanyiwa ukeketaji au katili ndani ya hiyo jamii ya Bondo Village. Ndio maana mwandishi Osman Conteh anakuletea wewe mwandishi au msomaji wa kazi mbalimbali za fasihi ujifunze kupitia huyu binti mwenye utambuzi, yani aware person, au tunapata dhamira ya awareness kupitia Olabisi, binti anayejitambua, anatumia elimu yake kuisaidia jamii ile pamoja na kujisaidia pamoja yeye mwenyewe. Tukiachana na huyu binti, lazima wafahamu baadhi ya wahusika ndani ya kitabu hiki cha Unanswered Cries, ambao tumeona Makalai ambaye ni mama yake na Olabisi, kuna Ade Jones ambaye ni baba yake na Olabisi, pamoja kuna Oya ambaye ni mwanasheria pia ni mke wa pili wa Ade Jones baada ya kuachana na Makalai. Kwa tunakuja kupata dhamira nyingine ya huyu mhusika ambaye ni humanization, ambao pia ni humanizer huyu Ade Jones. Pia tunakuja mpata mhusika mwingine ambaye ni Yaposa. Yaposa huyu ni kungi wa wakeketaji, ni mama ambaye ni wakeketaji kabisa, ni kiongozi anayeamini katika swala la ukeketaji, ndio maana anafanya kazi hiyo ya ukeketaji katika jamii ya Bondo. Pia kuna mhusika mwingine ni Dr. Asiatu Akoroma. Huyu ni daktari kabisa by professional, ni daktari katika masuala ya wanawake. Pia kuna wahusika wengine ambao ni watoto wa Yaposa wanaofahamika kwa jina la Salai pamoja na Rugiatu. Pia hawa ni mabinti ambao wao wameonyeshwa wamekeketwa kabisa ndani ya jamii ya Bondo Village. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, hasasa mwanafunzi pamoja na mwalimu unayefundisha somo la English language, nafikiri umeweza kuelewa kitabu hiki, pia umeweza kuona kiasi gani mwandishi Osman Conteh alivyomtumia mhusika huyu mkuu Olabisi kusimama mstari wa mbele kupinga swala la female genital mutilation. Kuna dhamira ziko nyingi sana tunazozipata ndani ya kitabu hiki kama vile female genital mutilation ambayo ni dhamira kuu. Kuna dhamira nyingine ambayo ni premarital sex, kujihusisha mapenzi umri wakati una umri mdogo. Dhamira nyingine ni love affair ambayo ni masuala ya mapenzi. Tunakuja kuona huyu Olabisi pamoja na Ed. Kuna dhamira nyingine ya ignorance ambapo tunaonyeshwa Bondo women ni ignorant, ni wajinga kwa sababu hawatumii elimu zao, kwa sababu ni wamesoma lakini wamekeketwa, wamesoma lakini bado wanashabikia swala la ukeketaji liendelee katika jamii ya Bondo. Pia tunapata dhamira nyingine ya awareness, kujitambua, ambayo tunaonyeshwa Olabisi pamoja na Oya wamejitambua na wanasimama mstari wa mbele kupinga swala hilo la ukeketaji. Pia tunapata dhamira nyingine ya struggle for future au struggle for change, ambapo tunaona kwamba Olabisi anasimama kidedea kuchange ile jamii ya Bondo Village epukane au iachane na swala la ukeketaji, yani female genital mutilation. Pia mwandishi Osman Conteh ameonyesha swala la conflict, yani migogoro ndani ya kitabu chake cha Unanswered Cries. Tunakuja kuona family conflict iliyokuja kuibuka ndani ya kitabu hiki. Tunakuja kuona kati ya Olabisi pamoja na mama yake Makalai. Pale tunapokuja kuona Olabisi anajitetea sana na kuongelea habari za baba yake, mama yake kabisa anamtukana mtoto na kumwambia kwamba sitaki kusikia habari za baba yako ambaye baba yako malaya tu ameachana naye na kwenda kuishi na mwanamke mwingine huko mjini. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba mgogoro huu unakuja kuzalisha dhamira ya family separation kati ya Ade Jones pamoja na Makalai, na wakaamua kila mtu aishi maisha yake. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba huu mgogoro wa family conflict kati ya Olabisi pamoja na Makalai umekuja kuonekana katika namna hiyo pindi Olabisi anapoenda likizo kwa mama yake kule vijijini Bondo, anapopewa kazi ya kuosha vyombo na anakuwa bize na kamera yake kupiga picha ya wapiga ngoma pamoja na wachezaji ndani ya ile jamii, lakini mama yake anaamua kumtukana na kumwambia kwamba aendelee kuosha vyombo, lakini anaona baba yangu ameniambia kwamba nichukue matukio ndani ya jamii hii, lakini baadaye mama hataki kabisa kusikia habari za Ade Jones. Mgogoro mwingine kuna social conflict, migogoro ya kijamii. Tunakuja kuona social conflict inatokeaje? Tunakuja kuona Olabisi pamoja na ile Bondo Women inakuja kumhadaa na kumtafuta kwamba lazima akeketwe. Pia kuna mgogoro mwingine ambayo interpersonal conflict kati ya mgogoro Olabisi na watoto wa Yaposa, yaani Rugiatu pamoja na Salai, kwa sababu pale tu alipowachungulia wale mabinti, kwa hiyo mgogoro huo ukaja kuibuka, wakagombana, wakapigwa. Pia mgogoro mwingine kuna cultural conflict, mgogoro ya kitamaduni kati ya Olabisi pamoja na Bondo Women, ambao Olabisi yeye haamini katika swala hilo la female genital mutilation ambalo ndo cultural one of the element of culture, ndio maana Olabisi hataki. Pia tunakuja kuona mgogoro mwingine kati ya Ade Jones pamoja na Makalai. Hawa ni watu ambao mme na mke, lakini baadaye walikuja kuachana. Pia kuna mgogoro mwingine kati ya Bondo Women and Judge Kanu. Bondo Women wao wanajitetea Olabisi akeketwa, lakini Judge Kanu akaja akashikilia mwishoni kusema kwamba hii sio nzuri kiafya hata kwa maisha ya huyu binti Olabisi, kwa hiyo aache. Kwa Bondo Women wanaamua kurudi kwa hasira zao huku wakiwa wamechukia kwa nini upande wa pili unaamua kumbeba huyu binti. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, hizo ni conflict ambazo zinajitokeza ndani ya kitabu hiki. Pia tuangalie kipengele kingine kama vile message. Message unaweza kutumia hizo dhamira na kuzichange na kuzibadilisha kwenda kwenye message. Relevance, tumia hizo themes au dhamira hizo kuzionyesha kivipi zinajitokeza katika jamii zetu. Kwa mfano ukiangalia jamii za zetu za Kitanzania, baadhi ambao Wakurya pamoja na Maasai wao wanaamini katika swala la female genital mutilation. Kwa hiyo hiyo ni relevance katika jamii zetu. Kama swala la premarital sex pia ni relevance kwa vijana wetu, hasa wanafunzi. Wapo wengine wanajihusisha na masuala ya mapenzi wakiwa na umri mdogo badala ya kusubiria umri wao afikishe umri wa miaka 18, lakini utashangaa form 1, form 2, form 3, form 4 tayari ashaanza mahusiano kitambo, yaani muda mrefu. Kipengele cha philosophy hapa tunaangalia falsafa ya mwandishi Osman Conteh. Yeye anachoamini kwamba female genital mutilation inatakiwa iachwe katika jamii za Kiafrika kwa sababu inaleta madhara ambayo sio mazuri, inatoa uhai wa watu, pia inapelekea kuenea kwa magonjwa kama kwa mfano mtoto wa Dr. Asiatu Akoloma jinsi alivyopata HIV AIDS. Pia katika vipengele hivyo ni vipengele vya nilikuwa ninachanganya vipengele vya fun pamoja na content, yani form and content, lakini kuna vipengele vingine ambavyo viko katika upande wa form, yani fun, kama vile title. Kwenye kipengele cha title, kichwa cha kitabu hapa mwandishi anajaribu kuonyesha direct title, yani title ya kitabu ni ya moja kwa moja, kwa sababu tunakuja kuona vilio tofauti tofauti, vilio vya mabinti, there is unanswered cries. Tunakuja kuona vilio ambavyo havijibiwi. Unazungumza kwamba kwa binti Bondo girl akipindi anakeketwa, anatoa sauti, analia kwa sauti, anahitaji msaada. Pia video vingine, kilio kingine kinachokuonekana cha Olabisi kipindi anakimbia, yupo msituni, anahitaji msaada, lakini msaada haujitokezi, hakuna mtu yoyote anayejitokeza kumsaidia Olabisi. Pia kwa ujumla kuna Bondo Girls wana kipindi wanakeketwa, wanapiga kwa sauti, maumivu makali kipindi wanakeketwa yanajitokeza, na wao wanahitaji msaada mkubwa sana, lakini hakuna mtu yoyote anayejitokeza kuwasaidia. Hiyo ni title. Setting, tunakuja kuonyesha mwandishi ameonyesha setting ambayo kuna urban setting ambayo ni Freetown. Tunakuja kuona kwamba mwandishi Osman Conteh anakuja kumuonyesha kwamba Olabisi alikuwa anasoma mjini na Ade Jones anaishi Freetown, yani mjini. Pia mwandishi ameonyesha urban setting, rural setting, not urban setting, rural setting, mandhari ya vijijini kule ambaye ni Bondo Village, Makalai ambaye ni mama yake na Olabisi anakoishi. Pia kuna settings ziko nyingi sana. Kuna Bondo Women Camp ambayo sehemu ambao wanawake au mabinti wanakeketwa huko vijijini. Pia kuna Makalai's House, tunakuja kuona nyumbani kwa Makalai. Hiyo ni setting ambayo imeonyeshwa. Pia kuna road setting, mandhari ya barabarani. Tunakuja kuonyesha matukio mengi ya wacheza ngoma wanafanya matukio ya kucheza, kuimba barabarani au sehemu za uwazi. Hiyo ni setting. Pia lazima style, yani technique, mitindo ya uandishi, mwandishi ametumia the use of songs and dances. Tumekuja kuona nyimbo zinazoimbwa na wapiga ngoma pamoja na wachezaji wa Bondo. Pia there is a use of dialogue, majibizano tunakuja kuona kati ya Olabisi na mama yake. Pia there is a use of narration, masimulizi, mwandishi amenarrate story na matukio ndani ya kitabu chake cha Unanswered Cries, yaani vilio visivyojibiwa. Pia mwandishi amejaribu kuonyesha plot, yaani plot ni straightforward au chronological plot, lakini kuna some few flashback, matukio yameonyeshwa moja kwa moja. Tunakuja kuona story inavyoanza pia na story inavyoishia. Story inaanza kuondoka kwa Olabisi huko mjini na kwenda vijijini, na matukio yametokea vijijini, na baadaye Olabisi anaamua kukimbilia huko mjini alikotokea. Kwa hiyo tunakuja kuona matukio ni yamepangiliwa moja kwa moja. Pia tunakuja kuangalia kipengele cha characters, wahusika tayari nimeshawataja. Pia language use, matumizi ya lugha mwandishi ameyatumia. Kipengele cha language use, there is a use of figures of speech, tamathali za semi zimetumika ndani ya kitabu hiki. Lakini ukiachana na figures of speech, pia mwandishi ameonyesha there is a harsh language or abusive language, lugha ambayo sio nzuri, lugha ya ukali ambaye tunakuja kuona Makalai anavyokuwa anamtukana mwanae, maneno mengine ambayo sio mazuri sana. Pia there is a local languages, kuna lugha za kiasili au lugha za kijamii za Kiafrika ambazo kuna maneno kama boka. Boka mwanamke ambaye hajakeketwa, mwanamke ambaye hajakeketwa ambaye ni useless, hana maana yote katika jamii. Pia kuna neno lapa, hili ni vazi ambayo wanawake wanajifunga sehemu za matiti. Hizo ni local languages ambayo mwandishi amezitumia. Pia there is a religious or religious language, kuna lugha za kidini ambazo mwandishi kuna subhanallah, subhanallah mwandishi amezitumia. Hili ni neno la Kiislamu ambao Waislamu wanatumia sana, Mungu wangu. Pia kuna ukiachana na hizo lugha alizozitumia mwandishi, pia kuna kipengele kingine ambao ni point of view, yaani tunazungumza nafsi. Mwandishi ameelezea nafsi ya ngapi, lakini mwandishi amejaribu kuelezea kuonyesha nafsi karibia zote, lakini kitabu kimejaribu kuonyeshewa sasa katika third person point of view, nafsi ya tatu, pale tunaweza kuona kwamba anavyokuwa mwandishi anamzungumzia mhusika fulani. Hizo pronoun he, she, they, hizo ni vipengele vya fasihi au vya fani pamoja na maudhui ambapo mwandishi amevionyesha na vimezingatia kipindi anaandika kitabu chake cha Unanswered Cries. Naomba niishie hapo. Nafikiri wanafunzi unayesoma English language kidato cha tatu na cha nne, nafikiri umenielewa kitabu hiki mwanzo hadi tamati ya uchambuzi huu. Mimi ndo Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature in the young Africa, the world analyst. Asante sana kwa kunisikiliza. Ndo mimi mkongwe mwenyewe toka mwaka 2021 nachambua hadi sasa 2026. Asante sana, ni miaka 5 hadi sasa. Wengine washaacha, Teacher Hassan Lemunje, Teacher Black, Legend Bishoza, Gordon pamoja na wengine. Asante sana.